Tanzania inatarajiwa kuungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji maziwa ya mama duniani inayoadhimishwa Agosti mosi mpaka 7 ya kila mwaka duniani kote. Maadhimisho ya mwaka huu yanaenda sambamba na kilele cha maadhimisho ya miaka 25 ya Azimio la Innocent la nchini Italia linalosisitiza umuhimu wa kulinda, kuendeleza na kusaidia unyonyeshaji na ulishaji bora wa watoto, ambako malengo manne yalifikiwa, miongoni mwake likiwa ni kuandaa sheria na kanuni ya kuilinda haki ya unyonyeshaji kwa wanawake mahali pa kazi na kuelekeza namna ya kuitekeleza. Kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Neema Rusibamayila amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika.
Nawaagiza waajiri na wadau wengine, hasa vyama vya wafanyakazi, vyama vya wataalamu, asasi za kutetea haki za binadamu au wanawake na waandishi wa habari kuielewa, kuitekeleza na kufuatilia utekelezaji na haki za uzazi katika maeneo yao ya kazi.
Wizara ina wajibu wa kusimamia sheria hii ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kwa njia ya ukaguzi sehemu za kazi pamoja na kutoa elimu. Ukaguzi unapofanyika pale ambapo inabainika kwamba mwajiri na wafanyakazi kuna kutokuielewa hii sheria au kuna kutokutekeleza, elimu inatolewa, na pia pale ambapo haki imekiukwa, waajiri wanatakiwa kutekeleza.
Maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika mkoani Dodoma, moja wapo ya mikoa yenye changamoto ya utapiamlo hasa udumavu miongoni mwa watoto chini ya umri wa miaka 5, ikiwemo ya Kagera, Njombe, Iringa, Ruvuma, Rukwa, Kigoma, Katavi na Geita. Kaimu mganga mkuu huyo wa serikali amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana katika kulinda haki za uzazi za wanawake walioajiriwa katika sekta rasmi, bado serikali na jamii haijaweza kuhakikisha haki za wanawake walioajiriwa katika binafsi na nazo zinapatikana pia.